Ya haleluya, watu wa Mungu. Leo nimekuja nikuonyeshe kitu kimoja hapa, ufahamu jinsi ambavyo wanadamu huwa wanabadilika pale ambapo huwa wanaona wana manufaa na kitu fulani. Leo nimekuja nikuonyeshe mzee wa upako ambaye anaongea uhalisia wa moyo wake na anaongea uhalisia wa Tanzania ni nchi ambayo takiwa iweje. Video hii ni ya miaka miwili iliyopita ya mwaka 2021. Sasa hebu ona, kwa sababu alikuwa ni mzee wa upako ambaye alikuwa anaongea kinyume na chanjo ya corona, alikuwa anaongea kusapoti mawazo ya Magufuli, alikuwa anaongea kuionya serikali isitoke kwenye mawazo ya Magufuli, alikuwa anaongea kuihusia serikali iendeleze mawazo ya Magufuli, alikuwa anaongea kupongeza utekelezaji wa miradi mbalimbali, alikuwa anaongea kuambia serikali kwamba kusiwe na unyonyaji au ubadhirifu wa mali, nchi itembee kwenye namna ambayo Magufuli alikuwa anaiendesha. Lakini leo hii tunaye mzee wa upako ambaye ndio huyu ana support karibu kila kitu, ni mtu wa kugeuka geuka. Sasa nimeipata maktaba hii clip na nimetamani tushare na ucomment pia useme we unaonaje jinsi ambavyo bahasha zina uwezo wa kuwabadili watu. Na kiujumla, kwa nini namzungumzia sana Lusekelo? Lusekelo amekuwa ni kiumbe ambaye anatumia popularity yake ya mzee wa upako, ingawa popularity yake kwa sasa imeshuka sana tofauti na wakati ule wa Magufuli, lakini anatumia kule kujulikana kwake kuunga mkono vitu ambavyo vitaumiza watu wengi. Kwa hiyo popularity yake anaitumia kwa upapet, kwa kazi ya upapet. Anajiita sijui chief au mhubiri, lakini ni uhubiri ambao umekaa kibasha basha sana, umekaa kusifia sifia kila kitu, kwa sababu ukisikiliza maneno yake hapa anaongea kwamba chanjo chanjo tusisikie, lakini baada ya muda Lusekelo aligeuka akaanza kusema imeandikwa hata mkinywa vya kufisha vita wadhuru. Ni Lusekelo huyo huyo kwenye ufunguzi wa chanjo, wakati Rais Samia anachanjwa, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wahubiri ambao walikuwepo pale na waliomba maombi ya kuibariki serikali. Kwa hiyo naongea nini? Naongea uwezo wa mwanadamu kubadilika pale anavyoiona bahasha mbele yake, au uwezo wa mwanadamu kubadilika anavyoona hatari. Sababu huenda ni kweli, inawezekana bahasha, inawezekana sio bahasha, ila tu ni hatari ambayo anakuwa ni kama ukiongea kwenda uelekeo utakuwa na hatari kwa namna moja mbili tatu. Kwa hiyo hebu jaribu kuona na wewe comment vile ambavyo mzee wa upako kwa maneno haya aliyokuwa anaongea unamuonaje, lakini pia kwa alivyo sasa na madudu anayoendelea kuyaongea na kuyafanya unamuonaje? Je, anautendea haki ubinadamu wake au utu uzima wake au uzee wake, au anautendea haki kwa kuwa chawa mzuri? Na kama ambavyo nisema kwamba tabia ya chawa huwa anapenda kwenye uchafu, kwenye pindo za nguo za ndani, kwenye uchafu uchafu ndio utamkuta, au kwenye pindo za kama ni unavaa vesti, kwenye uchafu uchafu, kwenye makwapo, kwenye jasho, chawa ndio huwa anapenda. Sasa unaweza uka comment chochote, lakini ningependa nikuletee clip hii kutoka maktaba kwa kuwa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo uovu ni kitu ambacho hutakiwi kukisapoti kwa namna yote, na hata ukisapoti utaanguka pamoja na hao wa ovu. Msikilize huyu mzee jinsi ambavyo anashindwa kuutendea kazi binadamu aliyokuwa nao.
Kuona kama mradi wa bandari ya Bagamoyo nao unaweza ukafikiriwa kwa kupendekeza hili.
Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali.
Alipokufa Musa, Joshua aliendeleza kazi ya Musa. Alipoondoka Elia, wana wa nabii wanasema roho ya Elia nakaa ndani ya Elisha. Eli yao. Tunaomba sana misingi. Paulo anasema nimeweka misingi watu wengine wajenge. Marehemu rais wetu John Magufuli ametutoa kimasomaso wa Tanzania kwa miaka yake mitano. Ndio rais wa kwanza Mwafrika na Mtanzania aliyesubutu hadharani bila kutafuna maneno kwamba Tanzania ni nchi tajiri, haipaswi kuwa ombaomba, na akaainisha utajiri wa Tanzania kwamba nchi ina madini, ina maji, ina ardhi yenye rutuba. Huo ni mtaji Mungu ametupa. Sheria zote za madini ambazo zilikuwa hazina manufaa kwa nchi yetu, alipambana ipambanavyo usiku na mchana kuzifuta, kwamba sasa madini yaanze kunufaisha Watanzania, wapate wao na sisi tupate. Ndio, ndio, ndio. Mchezo mbaya unachezwa wa kupeleka wanyama nje ya nchi. Akasema marufuku kuanzia leo wanyama walio hai wasiende nje ya Tanzania. John alikuwa na neema ya ajabu na upako wa ajabu na malaika wa ajabu. Bila kusema kauli, unajua mimi ni nani? Katika uwepo wa Magufuli hakuna mtu anayesema unajua mimi ni nani. Hiyo kauli ilifutwa kimya kimya. Hofu ya utumishi ilijaa hata mahospitalini. Hofu ya utumishi wa umma ilijaa kwa kila eneo la kwenye ofisi za umma. Unakuta hofu na uadilifu wa watumishi wa umma. Hata mnyonge alikuwa anapokewa kama boss chini ya uvuli wa John. Hata mnyonge kama boss. Wewe shahidi. Ile mambo mtu anakumwagia maji ya mvua. Wewe vipi sasa? Unajua mimi nani? Tulishaisahau. Watoto waliozaliwa miaka 10 iliyopita, 20 iliyopita walikuwa wanajua mgao wa umeme ndio maisha. Kila ikifika wakati wa ukame lazima generator zinajaa Kariakoo, Samora Avenue, wapi zinalia tu. Kila moja tena zinalia flat. Huyu anasema teke teke teke, ujaka jaka jaka jaka. John alipoingia madarakani, leo mgao wa umeme ni hadisi, haipo mgao wa umeme, hakuna hadisi. Hadisi. Katika uongozi wa John, mimi mzee wa upako ndio nimeona maji. Nimekaa Kibangu miaka 26 karibu. Nimeona maji baada ya John kuingia madarakani. Maji na hata hapa kanisani sasa yapo. Maji ya wakati naomba maji Damasco watote maji hapa. Wala saa ile tulikubaliana maji yalifungwa kwa kasi ya ajabu, nidhamu ya ajabu, chini ya kivuli cha John Joseph Magufuli. Majambazi walikuwa wanatamba hapo Dar es Salaam, risasi kila mahala, wale wa bodaboda wanapola mabenki, kila kitu. Walikwenda mbali zaidi mpaka vituo vya polisi. Mtu ana silaha anajiamini kwenda kukaba polisi, anachukua silaha anaua na askari. Watu wanachinjwa kama mbuzi za Kisarawe. John alipoingia, ile roho yote ya ujambazi, Dar es Salaam ni kama Geneva. Dar es Salaam leo ni kama Uswizi. Hausikii matukio ya ujambazi. Chini ya amiri jeshi mkuu John Joseph Magufuli. Maandamano ya Chadema ilikuwa ni kama hadithi. Kila siku unaandamana huku, huku pumbavu, huku shenzi mwenyewe, huku mjinga mwenyewe. John akasema siwezi kuongoza nchi ya vurugu.
Nataka watu waende kuchapa kazi. Kwa muda mchache tu kuna mandege yanatoa Dar es Salaam. La kwanza hilo, la pili hilo, la tatu. John Magufuli. Daraja la Ubungo hapo limejengwa kwa muda ule ule aliousema. Unajua Tanzania miaka 5 kabla ya John, bwana tusidanganyane bwana. Tunaijua Tanzania kabla ya John, naijua. Tunaifahamu. Ambavyo matendo mabaya walikuwa wanafanywa watu kule kwenye hospitali ya serikali, kunyanyaswa, majambazi, kadhalika na kadhalika. John, michanga inapita hapa kwenda Ulaya, naambiwa michanga. John akasema hakuna. Hii ni mali ya maskini walioko Geita, inaitwa dhahabu. Inaitwa dhahabu. Inaitwa dhahabu. Niseme nini kuhusu wa machinga? Mimi mwenyewe nilikuwa sasa hivi machinga mwenyewe nasema nilikuwa napata nafasi kama Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zako sawa nawapenda, lakini kidogo bwana. Yaani sasa hivi ndio amezidi, yani kila mahali wenyewe tu. Machinga sasa hivi wamegeuka wamekuwa mabosi. Haijulikani wapi Oysterbay, wapi Mlimani City, haijulikani. Amesema sitaki kusikia maskini wanasumbuliwa, sitaki kusikia, sitaki kusikia. Soko jipya inafunguliwa la Kibamba, anasema watu wa kwanza, msitoe maskini wangu hawa, msiwatoe hawa, hakikisheni wanapata nafasi, hakikisheni. Anasema kiongozi wa Misri Farao anaambia ndugu zake wote baada ya kuona nguvu na hekima ya Musa, ya Joseph, anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama Yusufu? Mambo ya urahisi, hata mimi naweza kuwa rais, hata wewe. Lakini nani mwenye roho kama Musa? Nani? Hiyo ndio hofu yetu. Nani kama Musa? Nani atavaa viatu vya John Magufuli? Nani? Nani? Akitokea tutasema alhamdulillah. Ndio maombi yetu. Na nasema waliobadili, waliochukua nafasi ya John Magufuli watuhurumie kwamba tumeumizwa sana. Waponye majeraha yetu. Watu tumeumia mno. Nataka aje kiongozi ambaye atatenda zaidi ya John. Tusione ufa. Tuone kama bado John yuko hai. Tunataka tukiwaona viongozi wetu tumuone John Magufuli hata kuzidi sana. Muone bado John anaishi kwa misingi ambayo John ameiweka miaka 5 inaheshimika. Wakati wote adui wa tajiri ni maskini. Yaani fahari ya tajiri ni umaskini wako. Mtu anapozungumzia maskini anakuwa adui wa matajiri. Maana fahari ya maskini ya tajiri ni umaskini wetu. Mtu anajiona ni tajiri maana maskini tupo. Kwa angetamani si tuende kuwa maskini ili azidi kuonekana. Hasa anapotokea mtu anaoinua maskini, maana anawahujumu matajiri. Hawatampenda. Hawatampenda. Kwamba huyu ameanza kugera maskini hawa. Hawa watainuka. Na ili wainue maskini lazima kuna mambo yafanya kiuchumi. Kwa sababu bomba la uchumi la nchi lielekee watu maskini. Mapato yaende kwa watu maskini. Misamaha ya kodi kwa matajiri futa. Samehe kodi wafanyakazi maskini, walimu kadhalika na kadhalika. Na wale wakubwa toza kodi. Hawa wanyonge hawa washushie kodi. Tozo nyingi nyingi. Kila mahali tozo, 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 futa. John Joseph Magufuli. John Joseph Magufuli. Hatukatai, na si naomba dua. Tena naomba dua ya kweli. Nasema Mwenyezi Mungu Jehova kwa sisi. Na wale ndugu zangu Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa rehema, Muumba mbingu na ardhi, wasaidie waliochukua nafasi ya John. Wajue kwamba wana jukumu.
la kuponya majeraha ya Watanzania. Hawakumuona rais wao anaugua. Wangemwona anaugua wenda kisaikolojia wangekuwa wameandaliwa. Hawakumuona anaugua, wala hawakutangaziwa anaugua. Ghafla tu wanaambiwa usiku saa 6 amekufa. Fikiri kama alipao watu hao. Maana ukimwona kama Nyerere amekwenda kutibiwa St. Thomas, afadhali. Ukiambiwa amekufa sawa, kwamba amekufa afadhali. Lakini ghafla tu wanasikia tu amekufa. Nani amekufa? Magufuli. Ha, we. Nani? Magufuli. Rais kama alipao. Wameumia wale. Kwa hiyo wewe au hao wanaokuja baada yake wajue wanaongoza watu ambao wamejeruhiwa na kifo cha rais wao John Joseph Magufuli. Njia pekee ni kuimarisha misingi ambayo John aliiacha. Waone bado madaraja yanajengwa. Machinga wanatetewa. Maandiko yanasema baada ya Yusufu kufa akainuka Farao mwingine ambaye hakumtambua Yusufu. Akainuka Farao mwingine ambaye hakumtambua Yusufu. Tatizo sio kuinuka kwa Farao, lazima kiongozi mwingine aje. Lakini je, unamtambua Yusufu? Biblia inasema hakumtambua Yusufu. Hakumtambua Yusufu. Basi naomba asiinuke Farao mwingine ambaye hawezi kutambua misingi ambayo John aliijenga. Tuone bado hofu ya watumishi wa umma iko pale pale. Mapambano dhidi ya ufisadi yako pale pale. CCM chama cha wanyonge kiko pale pale. Uhuru wa kuabudu uko pale pale. Watu wa dini zote wanaingia ikulu kuomba. Baki na mzee upako iko pale pale. Pale pale. Hata kama sio mimi, mimi ni mfano tu, hata ukiita wengine sawa. Lakini uhuru wa kuabudu uko pale pale. Tukianza kuona, nauliza hivi dhahabu inapita hapo makontena nini? Sema we sio dhahabu ile, ni mchanga. Utajua oho, kainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Tukianza kuona chanjo ya corona kufikia mwezi wa 9 itakuja, utajua oho, kainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Takapoona kwamba sasa madawa asilia, si kujifukiza, piga nyungu hamna tena, utajua oho, kainuka Farao asiyemjua Yusufu. Ndio tukianza kuona miradi ya maendeleo inasuasua, oho, kainuka Farao asiyemjua Yusufu. Tukianza kuona kuna udini, kuna Waislamu na Wakristo hawapatani, oho, kainuka Farao asiyemjua Yusufu. Tukaanza kuona kuna Uunguja na Upemba na Utanganyika, oho, kainuka Farao asiyemjua Yusufu. Ndio. Ndio. Na ninakwambia katika jina la Yesu aliye hai, usiku wa leo nimeomba sana. Sisemi Mungu alinitokea, mimi sio nabii. Mimi naitwa Chifu Mwantembe Mwasandume, sio nabii. Wala hapa sitabiri, wala sitabiri. Msinizingizie. Sitabiri. Anasema Paulo, misingi tumeweka. Kufa ni kawaida, lakini misingi ya John aliyoweka kwa miaka 5 iheshimiwe. Itunzwe. Itunzwe. Miradi ya umeme, miradi ya barabara, miradi mbalimbali. Tanzania ya viwanda iendelee. Mshikamano wa nchi uendelee. Ndio tulisema hivyo. Utulivu wa nchi uendelee. Tajua aliyeinuka ni roho ya Elia inaishi juu ya Elisha. Tuseme roho ya Elia inaishi juu ya Elisha. Kwamba John amekufa kiwiliwili tu, lakini mawazo yake bado yanaishi hata leo. Tuseme Musa amefia milima ya Nebo, lakini Joshua ameshika hatamu sasa. Maana maskini ya Mungu, John ni kama Musa. Musa aliongoza watu kwenda nchi ya Kanaani na akawaambia, na kwenda nchi ya maziwa na asali, mtakula pasi na shida, Mtakuwa vichwa nyinyi, hamtakuwa mikia. Anawaambia wahidi wenzake. Musa alikuwa anasema hivi, mtakopesha mtakopa. Ni maneno ambayo John Magufuli alikuwa anasema Tanzania inafaa kuwa inatoa misaada kwa mataifa mengine, nchi tajiri. Kwa mbali John aliona Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye reli ya kisasa toka Dar es Salaam mpaka Mwanza aliona. Kwa mbali aliona shirika la ndege kubwa la Tanzania, Air Tanzania. Akasema Tanzania ni nchi tajiri, lakini maskini ya Mungu amekufa bila kuiona maono yake akitimia. Maono hayo hajaona akitimia, lakini alituambia kwamba mnaweza kuwa na shirika la ndege imara kama la Addis Ababa. Maana ni matajiri. Na Magufuli mimi nakumbuka kwa sababu mjui aliugua ugonjwa miaka mingi kama 15 iliyopita, akiwa naibu waziri wa viwanda, waziri wa ujenzi hapo katikati, akatibiwa mpaka nje ugonjwa wa moyo. Nadhani pengine Mungu alisema huyu aishi kwanza, angalau aione Kanani hata kwa mbali. Akawa rais wa kwanza kuambiwa Tanzania naiona Kanani, naona nchi ya maziwa na asali. Kule kwetu Mbeya aliahidi kujenga barabara toka ukanda ule unapita milima ya Livingstone inakwenda kutokea ziwa Nyasa kule, akisema nchi hii ya Wanyakyusa ni nchi tajiri, ina kila kitu, ina ndizi, ina kila kitu. Nitajenga lami toka kule itapita juu ya milima ile kutokea kule, naiona Tanzania Kanani. Ndio John aliona hiyo nchi, na akaanza John kutekeleza kwa matendo. Nasema walioko madarakani hata kama uwaamini bure tu, maana wameshachukua madaraka, lakini warudi kwamba sisi ni vifaranga jamani, tumejeruhiwa, angalau tukiwatazama tumuone kama bado mzee wetu yuko. Ndio Watanzania sisi wakorofi, hatatulia, tutaendelea kusali. Hata mkifanya tofauti, sisi hatujagi maandamano sisi wanasema tumeone bwana John kafa na maendeleo yake bwana. Tutasema taratibu kule chini. Hatuna roho sisi, hatujui kuandamana. Sisi ni kama kondoo tu. Lakini nasema tunawaombea dua walioko madarakani, kwa Mungu awatie nguvu. Wana zamana kubwa na wana deni kubwa kwa Tanzania. Wasifurahie tu kwa marais, kwa mawaziri, lakini wajue Watanzania wameonja asali, wameonja uongozi bora kupitia John Magufuli. Ukiwapa pilipili utakuwa watendee haki. Rais wa sasa Mama Suluhu Hassan tunamuombea, tunamheshimu, ni rais wetu. Tunajua naye anafahamu hayo. Lakini mara nyingi wanaoharibu dira ni wapambe. Aipuke sana wapambe. Utaanza kuombea watoto wao sababu la uwaziri. Najua vitu vingi vitafanyika. Lakini Mungu, nadhani hata John angekuwepo leo angesema msilie, nisikilizeni, mumtangulize Mungu. Angetuambia pengine hata yeye amekufa hajijui. Lakini mzee ulikufa, nilikufa vipi? Ulianguka tu afu tukasikia umekufa. Ikawaje? Mambo basi. Basi rudi kawaambie ndugu zako wamtangulize Mungu. Wamtangulize Mungu. Kila mmoja kwa imani yake. Wamtangulize Mungu kila mmoja kwa imani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inasema tangulia, tangulia ndugu yetu, tutakuja. Pumzika kwa amani. Umeacha watu duniani, wenzako viongozi watakusaidia. Naamini hivyo. Na shetani ameshindwa katika jina la Yesu.